Karibu sana mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, na leo hii niko hapa na mkongwe wa soka nchini, si mwingine huyo ni Ibrahim Maestro. Nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye vitu mbalimbali. Yeye ni mtaalam lakini pia ni mkongwe wa soka, ana vitu vingi sana vya kutuambia hususan kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini na mambo mengi ambayo yanaendelea hivi sasa. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera tupo director Moji. Kongwe kwema, uko vizuri?
Salama salama, namshukuru Mungu.
Sawa, tuanze kujadili Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo wa jana Young Africans dhidi ya Singida wanafanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-0. Licha ya ushindi ambao wameupata, lakini wadau wa soka wanasema Young Africans ni kama kiwango kimeanza kudrop kutokana na mchezo ulivyotazama.
Unajua mimi na bado nashangaa sana how kiwango kime drop vipi? Young Africans wamefunga magoli mangapi kwa mfano mpaka sasa? Zaidi ya 30, sio? Sijui if I'm not mistaken. Timu inashinda goli 4, goli 5, goli 3. How mtu anasema kiwango kimeshuka? Wanaosema hivyo wana rate vipi kwamba kichi kiwango sasa hivi kimeshuka cha Young Africans? Mimi sioni kama kiwango kimeshuka. Sio? I can see team ina perform, inashinda, haijapoteza mchezo, inaongoza ligi, inafunga magoli ya kutosha. Nini unachotaka zaidi?
Pengine ni ushindani wa timu nyingine ambao wanaonyesha kiutana Yanga.
Of course ndio timu ambazo zinacheza ligi nchi. Sio? Ndio timu. Kwa hiyo if wewe ni bora basi show kama ni bora. Na wao wanaonyesha kama ni bora. Ndio maana hawajatupa mchezo. Sawa sawa? Show kama wewe ni bora alafu na if you want to humiliate people, nani kwamba na timu hii inataka kuihumiliate, humiliate, show them and they show. Goli 3, goli 4, goli 5, si nini, goli 6. Si ndio timu ambayo inafunga magoli mengi. Sasa ukiangalia hichi, and how can you say kwamba hichi kiwango kiko chini? No. Sijui tunatazama mpira kwenye engo zipi, lakini to me nasema I can't say timu ambayo inaongoza ligi na magoli yote inayofunga inawapiga watu goli nyingi bado tunasema kama ina kiwango kibovu? Hapana. No, not for me.
Sajili ambazo wamezifanya dirisha dogo, kuna namna zimeanza kulipa.
Ndio maana wanaongoza ligi. Ndio maana wanaongoza ligi. Mengine ni maigizo tu. Ndio maana wanaongoza ligi, wanaona wamefanya sajili, wakaona hizi haziku work out na haziku work out kwenye nadhani kwenye CAF Champions League, wakaona huko bado hatuja work out, kwa hiyo wamefanya marekebisho na nadhani wanaendelea kuconquer football ya Tanzania kwa sababu wao ndio vinara, wao ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusu sajili zao nasema zinafaa vizuri kwa sababu wanashinda. Yes.
Allan Okello, mchezaji alikuja na profile kubwa, lakini mpaka hivi sasa ni watu kama wameanza kuwa na doubt na kiwango chake.
Sometimes inawezekana mchezaji mmoja akawa na kiwango ambacho kimeshuka. Hakuna mtu ambaye fahamu kama huyo alikuwa ni mchezaji mzuri, sio alikuwa ni mchezaji mzuri. Ziko nyakati unakutana nazo kama mchezaji bado zinakuwa zikuwekwa kwenye picha ya ule ubora ambao uko nao, but he's still playing. Unaona week in week out kwenye lineup ya mwalimu is there, sio? I think kuna muda atapata the best of him, lakini mwanzo mara nyingi huwa ni mgumu, ni mgumu. Wako wachezaji wanaingia mapema sana kwenye mfumo wa timu, wako wachezaji wanakop haraka sana kwenye mazingira, sio? Na wako ambao hawakop haraka kwenye mazingira, wengine wanasubiri hivyo. Huo ndio mpira jinsi ulivyo, lakini bado haiharibu yani ama haitoi taswira kwamba huyu ni mchezaji mzuri. La hasha, mchezaji mzuri, lakini if time ikifika ataweza kuonesha ile the best of him. Lakini how can you say eti huyu hajaonesha kiwango chake, lakini kwenye week in week out ukiangalia kwenye team sheet ya mwalimu is there. Moja, mwalimu anajua huyu anamsaidia kitu gani, anajua anapata nini kutoka kwake, alafu wewe unasema he is not at his best. Inawezekana akawa labda kiwango chake anacheza kwenye kiwango fulani ambacho wengine wanakiona bado, lakini the issue ni nini hapa inaonekana kwangu mimi nasema issue inaonekana watu wengi wanataka kumuona Okello afanye kama alivyofanya alikuwa anafanya labda Aziz Ki. No, Okello ni Okello na Aziz Ki ni mmoja. Sawa sawa. Okello ni mmoja na Aziz Ki ni mmoja. Sasa watu wanataka kufanya comparison ndio kuweza kulinga, yani ili watengeneze mazingira hayo. Kwanza ni dhambi kufanya comparison hizo. To me nasema ni makosa makubwa sana. How can you say unafanya comparison ya huyu na huyu alafu unaambia watu huyu ni bora, huyu sio bora? Huyu ni mchezaji ambaye kanunuliwa kwenye taasisi. Eti huyu sio bora, huyu ni bora. Ukisikia hivyo kiukweli watu wakienda kumkulu wako wengine watakushtaki wakasema ah, unatuharibia reputation yetu. Itakuwa ni sawa sawa. Sio? Kwa hivyo ni kwamba Tusimbebeshe mizigo Okello ya Stephane Aziz Ki, sijui ya Pacome, wao hata kila mmoja ana uwezo wake.
Sawa, tuzungumzie pia klabu ya Simba ambapo mara baada ya mchezo wa dabi kila mmoja ameanza kuizungumza kwamba ni kama Simba imeanza kurudisha makali yake. Ni kweli?
Walicheza vizuri sana kwenye mechi ya dabi. Of course hata mechi ya Dodoma unaona timu ina take off, inaendelea kupanda. Hii maana yake nini? Maana yake mabadiliko waliofanya kwenye dirisha dogo yameanza kulipa. Of course hayawezi kuwa yote, yaani sio kama timu yote inaweza kuwa ikabadilika kwa haraka ukapata the best of it haraka sana. No, ni kidogo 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 kidogo. Why I'm saying kidogo kidogo ni kwa sababu kama ingekuwa haraka sana ungeona ungeshinda mechi ya Yanga. Umeelewa eh? Walikuwa na nafasi ya kushinda, of course hawakuweza kutumia vizuri nafasi zao, lakini unaona mabadiliko ni makubwa, wanakwenda haraka. So kama timu itakuwa ina muda, itaendelea kupata muda, yeah, itakuwa ni moja kati ya timu nzuri sana, kwa sababu wanahitaji kuongeza baadhi ya maeneo ili kuweza kupata balance nzuri sasa ya timu na kuweza kufanya vizuri zaidi.
Mwalimu ndo amefanikisha mabadiliko hayo ama kiwango cha mchezaji mmoja mmoja?
Of course hata mwalimu. Yes, mwalimu. Kwa sababu timu inacheza kitimu sana. Though kuna individuals nyingi sana. Sio? Lakini when tunakwenda kufanya marking, tunakwenda kufanya marking kwa mujibu wa mpango kazi wa timu ambao unauleta nani? Tunakwenda kufanya marking kutokea kwenye line ya juu. Nani anasema? Mwalimu. Sio? Kwa hiyo unaweza kipaji kitabaki kwa kipaji, lakini utaratibu wa mpango kazi wa timu utabaki kwa mwalimu. So why tusiseme kama ni mwalimu? The way inacheza Young Africans, mnasema mwalimu, alafu mnasema icheze vizuri, sio? Lakini mwalimu yule anapata matokeo, si ndio mpango kazi wake? So the way pia wanacheza Simba is the same, ni mpango kazi wa mwalimu, not individual. Anayesema individual bado na mimi nitamshangaa. Tunaangalia mpira kwenye angle, kwenye perception tofauti sana.
Tunamuona msimu huu huenda akaingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea kombe la ligi kuu.
Ligi bado mbichi sana, eh? Unajua ligi bado ni mbichi sana. I don't think kama kuna mtu sasa hivi anasema ligi imekwisha kwamba eti saizi bingwa ni fulani. La, bado bingwa hajajulikana kwa sababu hata Azam wana nafasi ya ubingwa, hata Singida ana nafasi ya ubingwa. Bado Young Africans wanaongoza ligi. Do you understand? Ligi ni marathon. Kuna mechi ngapi? Utahesabu wewe unajua.
30 jumla.
Ni 30 eh? Sasa hivi ni mechi ngapi?
Kama 12 hivi.
Kama 12, 11, mnasema 11, 12. Kuna mechi ngapi hapo? Almost mechi 18. Anything can happen. Kwa hiyo yeah, sema ukizungumzia issue ya title contender, sema hawa unawaleta kwenye title kama title contenders, Simba, Young Africans. Then kuna level inakuja ya Azam, then kunakuja Singida hivyo.
Sawa, ni wewe ni mkongwe sana kwenye soka. Kuna wachezaji ambao tunawaona kwenye klabu licha ya kwamba hawapati nafasi lakini bado wanaendelea kusalia kwenye hizo klabu. Kuna athari gani ambazo wanazipata?
Athari unapata ni kwa sababu haupati nafasi ya kucheza, hauna game time. Sa mwisho wa siku unakosa kitu kinaitwa match fitness. Usipocheza mechi zisizopungua 3, 4, 5, 6, 7, maana yake nini? Unakosa confidence. Kwa nini tofauti wetu na wenzetu kwenye football ambayo ni iko kwenye professionalism zaidi Europe, wapi football ya kulipwa zaidi huko Europe na sehemu nyingine yote. Mchezaji ambaye hapati nafasi ya kucheza kwenye first team anapata nafasi ya kucheza kwenye second team. You understand? Akitoka kwenye injuries anarudi, anaporudi anakuwa kuna timu lazima anaanze chini. Kwa hiyo anakwenda kwenye fitness ya match yupo. Ndio maana unamuona akiingia unamuona yuko sawa na wenza, kwa sababu zile mechi za second team wanashiriki kucheza. Huyu hajacheza mechi, wachezaji wangu hawa fulani na fulani hawajacheza mechi hii, tuna mechi kesho, hawa wataenda kucheza. Kwa hiyo kwenda kucheza katika timu za pili za club kwenye level ya kiushindani, ndio maana unaona kwenye match fitness unakuwa. So kwa mchezaji wa Kitanzania ambaye anakosa match fit, anakosa mechi hizo, anaweza kupoteza ubora wake ni kwa sababu anakosa match fitness. Na bahati mbaya hatuna utaratibu. Miaka nyuma huko mimi nikiwa kiongozi Simba, ni kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji, lakini pia ni kuwa mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya club. Tuliweka mpango kazi, wachezaji ambao hawachezi, kwa mfano mmecheza mechi leo, wachezaji asilimia kubwa ambao hawachezi, kesho mnaandaa mechi nyingine nzito. Tulikuwa tunaanza kuchukua timu za jeshi hizi, kwa hiyo mechi inakuwa ni nzito, inauma. Kwa hiyo mchezaji huyu anakuwa bado yuko kwenye kiwango chake, kwa hiyo anakuwa ana match fitness. Leo hata ukimchukua kwenye mechi nyingine ya ligi, hajacheza mechi mbili, mechi tatu, unamkuta yuko pale pale, yuko Yuko bora. Lakini kama hapati nafasi ya kucheza hata hizo mechi, ataanguka tu. Kuna kitu kinaitwa match fitness. Hiyo match fitness mchezaji lazima awe nayo. Unaweza kuwa unafanya mazoezi kila siku na timu, uchezi. Kwenye fitness ya kawaida unayo. Kwenye fitness ya mechi
Nini sasa kifanyike kwa wachezaji?
Yeah, of course lazima, kwa mfano hizi club ni lazima ziwe zina mechi zaidi ya kutosha, za kutosha. Wana timu za pili hawa. Hizi timu zinahitaji kuwa kuna mechi. Kama huna timu ya pili, unaona kama timu ya pili labda haipo, ni lazima utengeneze utaratibu. Nikicheza mechi hii, kesho yake nitakuwa na mechi hata na timu ya daraja la tatu, ili hawa wachezaji wawe napata game time. Leo ukija kumchukua ukimweka na wenzake, unamwona ni yule yule. Ni kwa sababu ana nini? Ana game time. You understand? Kwa hiyo hichi ndicho ambacho mimi naomba, naona ama nawaza kifanyike, ama kinawezekana, sio kinawezekana, ndicho kitaweza kuwasaidia hata wachezaji hao ambao hawapati game time.
Nikushukuru.
Asante, karibu sana.
Umemsikia hapa kwa uzuri kabisa mtaalamu wa soka lakini pia ni mkongwe kwenye soka. Si mwingine huyu ni Ibrahim Maestro. Umemsikia hapa kwa uzuri kabisa akitoa ushauri hasa kwa wachezaji ambao wapo kwenye klabu lakini hawapati nafasi ya kucheza. Kuna namna moja ama nyingine wanaua vipaji vyao. Cha kufanya ni waweze kupata mechi nyingine tofauti na zile ambazo wanakosa nafasi. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera tupo na director Moji.